Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam huwa ar-rasulu, huwa an-nabiyyu war-rasulu al-alamiyu. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Muhammad ndiye mtume pekee wa kimataifa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume pekee, nabii pekee wa kimataifa aliyetumwa kwa mataifa yote duniani, aliyetumwa ulimwenguni kote, aliyetumwa kwa walimwengu wote, mtume pekee aliyetumwa kwa mapana na marefu katika dunia hii ni mmoja tu na ni wa pekee tu, naye si mwingine ni mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, alyawma in shaa arrahman alladhi allama alquran wa ana fi masjid an-nur huna fi Kivule أريد أن أثبت للعالم كله أن النبي الوحيد والرسول الوحيد الذي أرسل إلى جميع العالم هو واحد، هو سيد السادات وقائد القادات، الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير سيدنا محمد. Leo akipenda Rahmani aliyefundisha Qur'ani, nataka kuithibitishia dunia, nataka kuithibitishia dunia na kuuthibitishia ulimwengu na kuwathibitishia walimwengu kwa ujumla ya kuwa nabii pekee, mtume pekee aliyetumwa kwa watu wote, binadamu na majini, ulimwengu mzima, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, ndugu zangu Waislamu, hamkuwahi kuona aya nambari 253 katika sura ya pili, Suratul Baqara, Allah aliposema tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din wa rafa'na ba'dahum minhum tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Aya inasema hao ni mitume.
Allah amefadhilisha baadhi yao juu ya baadhi. Miongoni mwao wapo ambao Allah amezungumza nao na Allah akanyanyua baadhi yao daraja dhidi ya wengine. Qur'ani tukufu inatuthibitishia ya kuwa licha ya kuwa manabii ni wengi, takriban 300,000 na kitu, na mitume ni wengi takriban 100 na kitu. Manabii ni zaidi ya 300,000, mitume zaidi ya 100. Waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu kwa majina ni 25. Lakini Qur'ani inatuambia hawafanani kwa daraja, hawafanani kwa vyeo, hawafanani kwa levo. Allah mitume wenyewe amewatofautisha katika daraja na katika vyeo. Mitume watano wakubwa watukufu wenye daraja la juu kuliko wote, Nabii Nuh alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa makubaliano wa bittifaqi jamii ulamai almuslimin, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wote wa Kiislamu, anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam huwa afdalul anbiya'i wal mursalin, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye nabii bora kuliko manabii wote, na yeye ndiye mtume bora kuliko mitume wote. Anayeshika namba moja kwa utukufu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na anayemfuatia nambari mbili ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, nataka leo nikuthibitishia ya kuwa miongoni mwa utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao amepata kuuzidi au kuwazidi manabii mbalimbali na mitume mbalimbali kwa utukufu na kwa fadhila na kwa daraja. Wa min afdaliyati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa fadlihi ala sairi al-anbiya'i wal mursalin alamiyatu risalatihi. Miongoni mwa maeneo aliyowapita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam manabii wenzake, mitume wenzake, ni pale ambapo Allah alipojalia risala yake, message zake, ujumbe wake, unabii wake, utume wake kuwa ni wa kimataifa na wa dunia nzima kuliko manabii na mitume wenzake. Naam, hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo itakavyokuwa. Hebu sikiliza sasa ushahidi mbalimbali ndani ya Qur'ani na Sunna, ushahidi unaothibitisha ya kuwa mitume na manabii wengine wote walitumwa kwa watu wao maalum, walikuwa wana mipaka katika kufikisha ujumbe. Mtume pekee asiyekuwa na mipaka, Mtume pekee ni wa kimataifa zaidi, ni wa dunia nzima. Tena cha kushangaza, hakutumwa kwa wanadamu peke yao, bali ametumwa kwa wanadamu mpaka na majini. Huyo si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 427 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 421, hadithi ya Jabir ibn Abdillah pale aliposema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema. Nini amesema? U'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, mimi Muhammad nimepewa mambo matano hakupatapo kupewa nabii yoyote kabla yangu mimi. Hadithi hii peke yake ni dalili tosha ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaacha manabii wote na mitume wote kwa fadhila, kwa daraja na kwa utukufu zaidi. Nimepewa mambo matano hakupatapo kupewa nabii yoyote kabla yangu. Haya mambo matano. Jambo la kwanza, sikiliza, anasema nusirtu birru'bi masirata shahrin, mimi Muhammad nimepewa ushindi dhidi ya adui, nimenusuriwa juu ya adui, nimepewa nusra na ushindi dhidi ya adui mwezi mmoja kabla ya kumfikia. Yani adui yoyote wa Bwana Mtume Muhammad na masahaba kwa ujumla wakishapanga kupigana vita, vita vikapangwa mwezi mmoja kabla ya vita, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwisha pewa nusra na ushindi dhidi ya maadui zake. Kwa lipi? Kwa kitu gani? Kwa kujazwa hofu na uoga ndani ya mioyo ya maadui. Mwezi mmoja kabla ya kukutana na Muhammad, tumbo joto, tumbo la kuhara, mioyo inapata hofu. Tayari hofu ni kushindwa kunakotosha. Anasema nimepewa ushindi mwendo wa mwezi mzima dhidi ya adui wangu kwa kujazwa kwake hofu, unyonge na adui na unyonge na uoga kabla ya hata mapambano siku yake kufika. Ama jambo la pili, anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi yote imejaliwa, imefanywa kwangu mimi Muhammad kuwa ni msikiti na pahala palipokuwa pasafi na tahara. Fa ayyuma rajulin min ummati, hivyo basi yoyote katika ummati wangu, adrakatuhu salatu, swala popote itakapomfikia, falyusalli, na popote pale na aswali, kwani nimepewa bahati, nimepewa nafasi, nimepewa bahati ardhi yote kuwa ni msikiti na tahara kwangu mimi na ummati wangu kwa ujumla. Wenzetu manabii na mitume na wafuasi wao walikuwa hawaruhusiwi kuswali isipokuwa katika masinagogi yao au misikiti yao. Hata mtu swala ikimkuta popote pale. Lakini sisi leo ukiwa safarini, mnapaki gari pembeni, mnachukua udhu, mnauchapa kwenye pori, kwenye majani, popote pale. Kwa nini? Ni katika mambo matano aliyopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la tatu akasema, wa uhillat liyal ghanaim wa lam tuhilla li ahadin qabli, na nimehalalishiwa mali za ngawira zinazotokana na maadui, ambapo hakuna nabii wala mtume waliokuwa kabla yangu waliohalalishiwa mali za ngawira isipokuwa peke yangu. Vitani, wakati Waislamu wanapigana na maadui zao, mali watakazoacha maadui, hadi wake zao, mabinti zao, mafarasi yao, kila kitu watakachokiacha kwa kukimbia au baada ya kuuawa au kwa kupatikana. Mitume na manabii kabla Muhammad walikuwa wanaambiwa hizi mali msiziguse, wenyewe waje wazichukue. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume pekee aliyehalalishiwa mali za ngawira za upande wa maadui wakati wa vita. Ilikuwa ni halali yake, anachukua kila kitu muda wa kuwa walikuwa vitani, na kila watakachokipata kutokana na vitani vilikuwa ni halali yao. Jambo la nne akasema, wa u'titu shafaa, na mimi peke yangu ndo nimepewa yale maombezi makuu. Shafaa ni maombezi, muombezi mkuu, ashafaatu al-uzma al-kubra li sayyidina Muhammad. Hata kama wacha Mungu wanaweza kufanya shafaa, malaika watafanya shafaa, watu wa Qur'an watafanya shafaa, watu wema mbalimbali watafanya shafaa kwa idhni ya Allah na kwa ridhaa zake. Lakini ile shafaa kuu ni ya mmoja tu, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha mwisho akasema, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, manabii wenzangu kabla yangu walikuwa wakitumwa kwa watu wao maalum, kwa kaumu zao maalum. Wabu'ithtu ila nnasi kaffa, nami Muhammad nimetumwa kwa watu wote. Naam, mtume pekee wa kimataifa ni Mtume Muhammad. Mtume pekee aliyetumwa kwa walimwengu mzima ni Mtume Muhammad. Mtume pekee aliyetumwa kwa ulimwengu mzima ni Mtume Muhammad pekee. Mtume pekee aliyetumwa kwa dunia nzima ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama pekee. Katika suratu Saba aya nambari 28, hebu msikilize Allah anavyomwambia Mtume Muhammad baada ya kukupa hadithi ya Mtume Muhammad iliyosema nimepewa mambo matano hawakupatapo kupewa manabii kabla yangu.
Jambo la tano akasema manabii wenzangu walikuwa wakitumwa kwa watu wao maalum, nami Muhammad nimetumwa kwa watu wote. Sasa nakupa aya ya Qur'an inayothibitisha ukimataifa wa Mtume Muhammad katika suratu 7 aya nambari 28. Msikilize Allah anavyosema. Allah anasema wama arsalnaka illa kaffa wama arsalnaka illa kaffatan linnas wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa kwa watu wote, ili upate kuwa mwenye kutoa habari njema kwa watakao kufuata na mwenye kutoa onyo kwa watakao kuasi na wakakataa kukufuata. Lakini wengi katika watu hawalijui hilo. Swali, huenda hapa likapatikana challenge, wa rubbama yatahadda mutahaddin wa yaqul, huenda akapatikana mtu akachallenge aya hii, akatuchallenge Waislam na akasema al-ayatul karima qalat wama arsalnaka illa kaffatan linnas. Aya inasema wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa kwa watu wote. Fa aina makanatu ljinni inda risalati Muhammadin alalamiya? Fa aina makanatu ljinni inda الرسالة العالمية المحمدية? Majini wapi hapo? Aya inasema hatujakutuma ila kwa watu wote. Majini si watu. Neno la watu mara nyingi hutumika kwa binadamu. Annas mara nyingi hutumika kwa wanadamu. Na nyinyi mnatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa kimataifa na ametumwa kwa wanadamu wote hadi majini wote. Tupeni aya inayosema Muhammad sallallahu alayhi wasallam ujumbe wake, utume wake unahusu hadi na ulimwengu wa kimajini. Kipi sasa? Na ni yapi? Na ipi dalili? Je, ipo haipo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
Warham Allahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimina ajma'in, amin ya rabbal alamin. Uko wapi ushahidi mwingine unaothibitisha ya kuwa mtume wetu Muhammad, utume wake, unabii wake, ujumbe wake, mafundisho yake yanahusu hadi majini? Njoo katika Suratul Anbiya aya nambari 107, msikilize Allah anavyosema: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na wala hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa upate kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Hapa ndipo majini na wao wanapoingia. Hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa upate kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Alalamu aljinni au alamu aljinn, ulimwengu wa kimajini wanaingia hapo. Na ndio maana majini waliposikia Qur'ani, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Waliposikia Qur'ani majini wakasarenda, wakasilimu, wakasema hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, katika Suratul Jinn. Ama katika Suratul Ahqaf, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah. Waliposikia Bwana Mtume akisoma Qur'an, walitoka mapangoni, mabaharini, porini, kwenye mapango, kila pahala, wakamkusanyikia Mtume Muhammad huku akisoma Qur'an kwa usomaji mzuri sana. Wakaanza kunyamazishana, ansitu, nyamazeni. Falamma qudi, kisomo chake alipokimaliza, wallau ila qaumihim mundhirin, wakarudi katika vijiji vyao kuanza kuwalingania na kuwaonya watu wao. Wakasemaje? Ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, watu wetu, hakika sisi leo tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kinasadiki yaliyokuwa mbele yake, yahdi ila alhaq, kitabu kinachoongoza viumbe katika haki, wa ila tariqin mustaqim, na katika njia iliyonyooka. Ya qaumana ajibu da'i Allah faamanna bihi, enyi watu wetu itikieni wito wa Allah. Na katika Suratul Jinni, inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bih, wakaamini wakasilimu hapo hapo. Kwa hivyo wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa upate kuwa rahma kwa walimwengu mzima, ulimwengu wa kibinadamu hadi ulimwengu wa kimajini. Wanawachuoni wanasema kila kinachoishi chini ya mbingu ni walimwengu, ni ulimwengu, na Muhammad ametumwa kwa walimwengu wote. Walidhalika aya hii inakuja kukokotezwa zaidi na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, hadithi ya Jabir aliyoipokea Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 14333. Bwana Mtume anasema innahu laysa shay'un baina as-samai wal ardi illa ya'lamu anni rasulullah illa 'asi al-jinni wal ins. Hebu sikiliza Mtume anavyosema, hakika hakuna chochote kilichokuwa baina ya mbingu na ardhi isipokuwa kinajua ya kuwa mimi Muhammad ni mtume wa Allah, isipokuwa majini walioasi wakakata kamba na binadamu walioasi na wakakata kamba. Bwana Mtume anasema hivi, kila kilichomo ndani ya mbingu na ardhi kinajua ya kuwa mimi ni mtume wa Allah, isipokuwa tu majini walioasi na binadamu walioasi. Kama hili halikutoshi, hebu njoo uangalie aya nambari 158 katika Suratul A'raf. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam awaambie watu wote, qul, sema ewe Muhammad, ya ayuha nnas, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika yangu mimi Muhammad ni mtume wa Allah kwenu nyote. Sema ewe Muhammad, waambie ewe Muhammad, paza sauti yako ewe Muhammad, waambie, watangazie, waambie inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika yangu mimi Muhammad ni mtume wa Allah kwenu nyote, binadamu na majini. Naam, hadi Qur'ani tukufu ni kitabu cha kimataifa, kitabu kilichoteremshwa juu ya kifua cha Mtume Muhammad. Katika Suratul Furqan aya nambari ya kwanza, Allah anasema tabarakalladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Ametukuka, ametakasika Allah ambaye ameteremsha Furqan ambayo ni Quran juu ya mja wake Muhammad, liyakuna lilalamina nadhira, ili apate kuwa muonyaji kwa walimwengu mzima, muonyaji kwa walimwengu mzima. Kama hili pia Muislamu bado unasema shekhe, tuzidishie kidogo ushahidi ndani ya Qur'ani tukufu, pamoja na hayo mazuri yote tuliyopata kuyasikia na kupeleka tena katika Suratu Shura aya nambari 7, Allah anamwambia Mtume Muhammad, wakadhalika auhaina ilaika Qur'anan arabiyya, na vivyo hivyo tulivyokuletea wahyi tukakuteremshia Qur'ani iliyokuja kwa lugha fasaha ya Kiarabu, litundhira umma alqura wa man hawlaha, ili upate kuionya mama wa miji Makka na miji yote iliyoizunguka Makka. Litundhira umma alqura wa man hawlaha. Muhammad, tumekuteremshia Qur'ani kwa lugha fasaha ya Kiarabu ili upate kuwaonya Ili upate kuionya mji wa Makka na wakazi wa Makka na nchi zote duniani zilizoizunguka mji wa Makka. Ujumbe wake haujaishia kwa Makka tu, bali nchi zote zilizoizunguka Makka. Nihitimishe khutba yangu kwa aya mbili tu katika Suratul An'am aya nambari 90. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad atuambie, qul la as'alukum alayhi ajra, waambie ewe Muhammad, sihitaji malipo kutoka kwenu katika kuwaelimisha, kuwafundisha Uislamu, Qur'an na mafundisho yangu yaliyo sahihi. Sihitaji malipo kutoka kwenu. In huwa illa dhikra lilalamin, hakika si vinginevyo ujumbe wangu huu, Qur'ani hii iliyoteremshwa kwangu mimi ni ukumbusho kwa walimwengu wote. Katika Suratu Sad aya nambari 87 88, Allah anamwambia Mtume Muhammad atuambie, in huwa illa dhikrun lilalamin, Qur'ani hii ni ukumbusho kwa walimwengu mzima. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, na mtakuja kujua akhbari zake na mambo yake baada ya muda mfupi. Ndugu zangu waumini wa Masjidun Nur hapa Kivule maarufu CCM, khutba yangu ya leo ilikuwa ikisema Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mtume pekee wa kimataifa aliyetumwa kwa mataifa yote, kwa ulimwengu wote, kwa walimwengu wote, dunia nzima. Mayahudi anawahusu, Manasara anawahusu, Wamajusi anawahusu, Mabudha anawahusu, kila unayemfahamu kwamba ni binadamu au majini, Muhammad anawahusu. Sema wao ndio waliomkataa Muhammad, na kwa kumkataa kwao imekula kwao duniani hadi akhera, na sisi ndio tuliyemkubali. Wasia wangu, tumshike Mtume Muhammad, tumpende Mtume Muhammad, tumuenzi Mtume Muhammad, tufate sunna za Mtume Muhammad, tujipambe na sunna za Bwana Mtume Muhammad, tufate maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad, tujikataze na makatazo ya Bwana Mtume Muhammad, tuisome Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad, tujipambe kwa akhlaqi, maadili na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad. Hakikisha mtu akikuona physical appearance yako anajua huyu ni mtu wa sunna, anafuata sunna za bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، اللهم ردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نعوذ بك من البهاق ومن البرص ومن الجنون ومن الجذام ومن السرطان ومن جميع سيء الأسقام. يا رحمن يا من علم القرآن نعوذ بك من سيء الأسقام. يا رحمن يا من علم القرآن نعوذ بك من سيء الأسقام، نعوذ بك من سيء الأسقام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.